Hiyo nyumba ukiingia, baba mwenye nyumba akikutaka lazima umkubali.
Hata kama una mume wako.
Hata kama una mume wako, bwana nyumba ukimkataa basi nyumba hiyo hukai.
Okay, mimi ni Hassan Sadam, presenter wako. Leo tuko Uswahilini. Nishakwambia kumbuka, tunakuwa na maisha ya Uswahilini. Hakikisha unafahamu maisha ya Uswahilini. Tuendelea kupiga story mbili tatu mtaani, kuyajua maisha, kuelewa weledi wa mtaani. Uswahilini kuna nini? Kwa kama mimi presenter wangu nyuma ya kamera yupo Keno, leo tuko na maza yetu mkubwa hapa, bi mkubwa. Unajua wazee bana, kijiji bila wazee hakijakamilika. Sasa tuna bi mkubwa naye sio mzee sana, si nikamzeesha bure. Aka mama bado yeye mtu mzima anakwambia ni E kama plate number ni E bado, kwamba ni mpya au sio bi mkubwa? Mama, shikamoo.
Mara ba ujambo.
Jambo mzima.
Mimi mzima kabisa, sijui wewe.
Habari ya mtaa, mtaa unasemaje?
Habari ya mtaa, mitaa ni changamoto tu.
Mtaa ni changamoto.
Kabisa.
Bi mkubwa, sofa mpaka saizi kwanza una miaka mingapi? Tuanzie hapo.
Mimi na miaka 38.
Ah, sasa na bi mkubwa haja hata mshangazi kweli jamani. 30 mbona kama bado mdogo sana. Changamoto vipi ulizopitia? Mbona kama mdogo sana hivi?
Hamna. Ni mkubwa miaka 38. Miaka mingi sana kwa sasa.
Una mtoto kabisa ambaye ananizidi mimi?
Ah, mimi ninaye mtoto takriban sasa hivi wa miaka 18.
18.
Eh, mwanangu wa kwanza.
Mwana wa kwanza.
Eh.
Da, sasa bi mkubwa nataka tujue bana kipindi cha uhusiano wako. Sasa hapo tunazungumza unajua miaka 38 bana kama binti hivi. Ila sasa tunazungumzia kuanzia ndo 18 kuja mpaka 20 28 hivi. Sasa pale kidogo pale nilikuwa plate number hii yenyewe ile ndo mpya sasa hadi sasa.
Hadi sasa changamoto kama changamoto ziko nyingi na nimepitia changamoto nyingi. Hasa nimepitia changamoto kwanza baada ya kuwa na mume wangu. Kuishi naye na kuja kuzaa naye hawa watoto na baadaye kuniachia hawa watoto na kuingia mji wa Dar es Salaam. Kuanza kuingia kwenye nyumba zetu hizi za kupanga. Nimekumbana na changamoto nyingi sana za baba wenye nyumba, mama wenye nyumba.
Swahilini kabisa.
Swahilini kabisa. Yani nyumba nyingine unakuta nikikaa mwenye nyumba anakwambia kila chakula unachopika lazima na mimi nigaie kidogo ndo ukae kwenye ukae.
We, acha utani kwamba una mwenye nyumba lazima umpe chakula.
Lazima umpe chakula, nicho kupika chakula kizuri lazima naye umpe. Sasa naambia hapana, bajeti yangu inasema mimi na familia yangu. Sasa naye mwenye nyumba tena unataka nini nikupe chakula, inawezekana vipi? Mwenye nyumba ananuna na kupa notice. Ukaja nika changamoto hizo nikatoka kwenye nyumba nyingine tena. Ndio nyumba nyingine tena unaambiwa ha, hiyo nyumba ukiingia baba mwenye nyumba akikutaka lazima umkubali.
Hata kama una mume wako.
Hata kama una mume wako, bwana nyumba ukimkataa basi nyumba hiyo hukai.
Ile Uswahilini Uswahilini kuna vibwanga kama hili nalo unaanza kulipata hili.
Utapewa notice.
Kwamba bana mwenye nyumba lazima umpe chakula, ukipika chakula kizuri bi mkubwa anakwambia hapa. Mwenye nyumba akikutaka lazima utoke naye.
Na nikaja nikaenda kupanga, kuna nyumba moja ya bibi, huyo bibi yani ile nyumba ukikaa, yani we ni mwendo wa mikosi tu, na chakula ukipika kile chakula unachopika lazima umpe, lakini ni mwendo wa mikosi. Nafikia mahali yule bibi hata sehemu anayofanyia biashara mwanae anadiriki yule bibi akikojoa mikojo ndani ndani kwenye kopo aenda kumwaga kwenye ile sehemu mwanae anayofanyia biashara.
Unafiki, ushirikina ni vitu gani?
Sijajua alikuwa na maana gani, lakini hiyo nyumba ukikaa ni mikosi, ni mikosi yani, na kama ulihama una kitu yani ndio utabaki wewe na nguo zako ulizovaa.
Dar es Salaam hii,
Dar es Salaam hii hii.
Uswahilini huu tunapajua sisi.
Huu Uswahilini humo humo tunamoishi.
Mbona makubwa alafu watu hatuna taarifa nayo kama yapo.
Yaani wapo tena ni wengi tu. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za mji huu wa Dar es Salaam na nyumba za kupanga na wenye nyumba. Mwenye nyumba hataki ule vizuri, anataka ale yeye vizuri. Ukila yeye vizuri mwenye nyumba anapagawa. Eh, kwa nini unakula vizuri na mshinda yeye baba mwenye nyumba? Eh,
Uswahilini pagumu hivyo.
pagumu tena sio mchezo. Kwa hiyo hizo ndo changamoto za mji wa Dar es Salaam, hasa unapokuwa unaishi hapa na pale, hizo lazima ukutane nazo. Kama kweli uko mji wa Dar es Salaam na wewe ni mpangaji na umepanga baadhi ya nyumba kadhaa, na changamoto hizo lazima ukupambane nazo.
Vipi kuhusu labda changamoto za majirani mnaokaa nao? Maana wanasikia wanawake wengi wa Dar es Salaam kama vimbwele kwenye vyumba vya kupanga.
Yaani majirani tena hao ndo kama kawaida, kama nyumba za kupanga tu kupigana kuhusu masuala ya umeme, zamu nini kama kawaida. Yaani kuhusu zamu za usafi kupigana kawaida kabisa, na masuala ya umeme, yani kupigana kama kawaida tu, yani hilo kawaida kabisa. Hakuna cha ajabu.
Bwana, kipindi chako unakuwa nafikiri kwenye miaka mingapi ulikuwa wapisi ya kwenda maana sopo. Sasa niulize hizo changamoto, mara mdada amejipitisha na afu na mume wako. Hizo vipi nazo unazisikia kama zipo kwenye nyumba za kupanga?
Ah, hizo changamoto zipo kwenye nyumba za kupanga, unaweza kukuta chumba hiki na hiki hapa watu wana denti kama kawaida yani. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida kwa changamoto kwa nyumba za kupanga hizo ni hali ya kawaida. Chumba hiki na chumba hiki unakuta wanakuwa yani Hiyo kama kawaida tu.
Uswahilini kumbe kuna vimbwanga vya hivyo yani.
Sana yani.
Vipi ile kuchanganyizana dawa, labda mtu amekuja sio ameokota nini, labda unyayo umepita pale kaokota unyayo kakuchanganyizia vidude vya waganga. Vipi hiyo bi mkubwa?
Sasa hizo sasa anaingia kwenye imani za kishirikina huyo. Kwamba anaingia kwenye imani ya kishirikina ili mradi ili wewe labda akafanikishe yale anayotaka yeye. Sasa huyo anaingia kwenye imani za kishirikina, na maana kwamba huyo ni mshirikina tunamuita hivyo.
Sasa kwa swala zima la notes za mkataba na wenye nyumba, vipi kuna watu wanasema wanapigwa vyumba, ni umewahi kukutana nao mtu anapigwa labda aliplani apange miaka 3, kumbe yule kwenye amna mkataba ule umechenjiwa, mwisho wa siku anakuja chumba hana. Hiyo vipi imekaaje Uswahilini?
Hiyo ni kweli, Uswahilini ni jambo la kawaida kwa sababu hata mimi mwenyewe nishapita changamoto, nishapanga kuna nyumba moja ya moja nishapanga na kabla ya mkataba baba mwenye nyumba alinifuata na kuniambia kwamba nilikuwa nahitaji chumba changu, nyumba yangu, chumba changu nataka nirekebishe. Nilimuuliza kwa hiyo kodi yangu. Kodi hapana. Nikamwambia hapana. Angalia mkataba unasomaje? Nikamuonyesha mkataba. Umeona mkataba huu hapa? Akasema ndio. Mkataba kodi yangu unaionaje? Na kodi yako kweli bado. Nikamwambia sasa mbona unaniambia nataka chumba chako rekebishe, basi nirudishie hela yangu. Pale mwenye nyumba ndo akashindwa, akakaa kimya, lakini na maana nia yake na dhumuni ilikutaka mimi niondoke au nilipe tena.
Kuna watu wanasema ukiingia mjini unapigwa, hasa hususani ukikutana na madalali. Vipi changamoto ya madalali wewe sasa katika umri wako mpaka sasa?
Changamoto ya madalali ni kweli wala sio uongo, hasa ukiingia kichwa kichwa. Ukiingia kichwa kichwa unapigwa kama kawaida, kwa sababu hata mimi nishauzoga eneo Mwembeni huko, nauza eneo Mwembeni huko, lakini kumbe eneo lilikuwa la mtu, lilikuwa lishauzwa. Mimi nakuja kwenda pale siku ya siku napigiwa simu, naambiwa mbona eneo ulilonunua kuna mtu kachimba msingi anataka kujenga. Nikawauliza kulikoni, wakaniambia ndio. Natoka naenda kule kwa nakuta kuna msingi, na stopisha msingi, nakuja namkuta leo niuzia eneo, namfuata Kibaha. Namkuta Kibaha, bwana vipi? Basi lete hela yangu hiyo. Ile bwana ndio kuhangaika hangaika kuita watoto zake Dar es Salaam huko, wanakuja wanatoa ile hela na wachie eneo lao ili tusifikishane mbali.
Sema bi mkubwa inaonekana mtata, kama unaweza katapeliwa tena eneo likarudi, unaonekana mtata kweli kweli kwenye jambo lako.
Na mimi nilitoka huku moja kwa moja, nitoka huku na Rabii moja kwa moja kwamba nilivyofika pale, maana kuna mtu alituelekeza, maana ile jamani kwa sipajui mimi kwake, lakini kuna mtu alituelekeza. Kwa hiyo tulivyofika pale mlangoni kwake akatangulia yule ambaye mtu wake anayemjua. Alivyofika pale akamuita, hakujua kama ni mimi ambaye namuita. Yeye hakujua. Kuja kutahamaki anakutana na mimi uso kwa uso. Kwa hiyo bwana, mimi ndo nimefika, nilichokileta hapa. Eneo lako lina mtu mwingine na kachimba msingi anajenga, mimi nahitaji hela yangu. Sijui na nini, nikamwambia hapa upati nafasi ya kuachiliwa. Yaani hapa wewe tukitoka hapa moja kwa moja hii polisi moja kwa moja tunakufikisha na Rabii hii hapa. Tunayo Rabii moja kwa moja tuende. Ikabidi jamaa apigie simu watoto wake kuja pale wakaona mzee wao anazalilika. Ikabidi watoe ile hela anirudishie hela yangu.
Mama, inaonekana kipindi chako sasa bana, bi mkubwa tunamaliza hapa na wewe Uswahilini, wewe hapo kabla miaka yako 19 10 na ngapi kwenda 20 na kitu hivi kwenye mapenzi, wewe ulikuwa kwaje enzi zako hizo kabla? Kwa sababu tuseme umestaafu, hatujaacha kwa sababu miaka 38 bado mdogo bi mkubwa. Wewe kipindi chako saizi vijana wengi wanarukaruka, wewe ulikuwa unataka hela kwanza ya kuongwa?
Mimi kipindi changu bahati nzuri kwa hilo, kwenye kipindi changu nilibahatika, Mwenyezi Mungu alinusuru, nilipata mume alinioa akaniweka ndani.
Kwa hiyo bi mkubwa unamaanisha umeolewa ukiwa na miaka 18 au 19?
Mimi niliolewa kipindi na miaka 18. Na ndio maana mwanangu wa kwanza nilimzaa nikiwa na miaka 20.
Kosa bi mkubwa, huoni kama uliolewa ukiwa mdogo?
Kwa umri huo ulikuwa ni unatosha kabisa.
Miaka 18 bi mkubwa. Kwa hiyo bwana unawaruhusu mabinti wenye miaka 18 saizi waolewe kwa kauli yako?
Kwa sasa hivi tofauti na sisi kipindi chetu sisi. Kipindi chetu sisi tulikuwa tukimaliza shule darasa la 7 biashara imeisha, kwa sababu elimu ya kwenda sekondari shule nzima anaweza akafaulu mtoto mmoja tu, kwa sababu shule zilikuwa ziko mbali sana. Ndani ya wilaya nzima unaweza kukuta shule ni moja. Kwa hiyo kama ndio hivyo sasa, kama faulu ni mmoja, wawili. Basi kwa hiyo wengine wote mnabaki nyumbani. Kwa hiyo kishabaki nyumbani, mtoto binti wa kike inabidi uolewe. Utafanya kazi gani?
Kwa hiyo mapema sasa ile kulikuwa kuna kuandikiana meseji, wewe alikupata pataje? Sasa tuanze bi mkubwa aliyekuwa akiwa na miaka 18. Sasa hizi kuna meseji, sasa hizi kuna nini? Wewe alikupata pataje bi mkubwa?
Mtu anakupata kama vile takriban kwamba nyumba ya jirani mtu anafanya kupiga chabu akiangalia hivi anaona da, alafu hapa mtaani
Uhakika.
kuna binti kama watatu hivi au wanne. Katika mabinti hawa inatakiwa kijana wangu aende akaoe. Sasa kijana wangu chagua katika binti hao yupi ambaye unamuona anafaa muoe.
Kosa bi mkubwa wao hakukubaliana kama saizi ilivyo yani.
Hapana. Yaani maana kwamba ni watu walikaa kwamba bwana kuna binti hapa wanne mtaani. Mabinti hawa wanne nitakiwa uchague binti huyu unayemuona na kufaa umuoe tukuozeshe.
Mmoja.
Kwa sababu mkubwa bana, wewe uli direct bana, unaondoka na huyu na huyu.
Kwa hiyo sasa ndo nikapata kula, ndo nikaenda kupumzika tena.
Wapi hapo, kabila gani ile? Mbona kama walikoza ki mambo mambo hivi?
Mimi Mkaguru.
Mkaguru.
Kutoka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Gairo, kijiji fulani kinaitwa Chakwale huko.
Kwa sababu mkubwa, mbona hizo ndoa kweli saizi bado zipo kweli? Je, sasa wewe una mtoto tayari ana miaka 18 saizi. Unaruhusiwa au aolewe?
Kwa sasa hivi bado yeye siwezi kuruhusu yeye aolewe. Kwa sababu sasa hivi utandawazi sasa hivi kwa mwingi watu sasa hivi shule sasa hivi watoto bado wanasoma. Kama hivyo kwa ina maana kuolewa hapana, lakini kipindi hicho sikuwa tusomi, ilikuwa kazi ni kilimo tu.
Bana, tumalize sasa na Bi Mkubwa bana, ilikuwa ni tunakumbuka tunaojifunza mtaa wa Uswahilini, tunazidi kujua maisha ya Uswahilini. Leo tulikuwa na Bi Mkubwa kikubwa ametuambia kuhusu nyumba za kupanga. Tunamaliza ujumbe kwa watu sasa wanaopanga, vijana ni wengi kwenye nyumba za kupanga. Unawapa ujumbe gani kukutana na changamoto ambazo umepitia? Bi Mkubwa amekwambia changamoto aliyopitia, amekutana na mwenye nyumba aliwahi kumwambia lazima akipika chakula lazima ampe Bi Mkubwa. Kero nyingine nyingi nyingi alizokutana nazo. Sasa ujumbe gani unawapa labda vijana leo watu hawataki kujenga, mtu anamiliki gari. Kwanza kuna mtu anamiliki gari kala alafu anakaa kwenye nyumba ya kupanga.
Sasa huyo mimi kwa ushauri wangu ningemshauri basi kama keshamiliki gari inabidi apambane apate nyumba yake. Kwa sababu gari ina leo na kesho inaweza ikapata accident, lakini nyumba ipo pale atakaa maisha yake yote, na sio kila siku mtu anapata, kwa siku nyingine mtu anaweza akakwama.
Basi ujumbe kwa vijana sasa wanaopanga na nini ambao ndo wanaanza kupanga, mtu akija mjini lazima obvious, lazima ukija mjini upange. Ujumbe gani sasa unawapa wakielekea ili wapange? Hapo tunakuwa tunamaliza vizuri kabisa na mama yetu hapa.
Ujumbe kwa vijana kwamba wakija mjini wawe tuna akili zao ziwe timamu, wawe wametulia kiakili, hata kama wakipanga wakikutana na changamoto kama hizo pia wajue jinsi ya kuzisolve, watasolve vipi ili maisha yao yaendelee, wasikate tamaa. Huu ni mwendo wa kupambana.
Huu ni mwendo wa kupambana kwa kauli kubwa ya Bi Mkubwa, na mimi namaliza nayo. Kumbuka ulikuwa nami Hassan Sadam, lakini nyuma ya kamera yupo Keno. Tunaendelea kuzungumza mtaa, hakikisha tunakufahamisha kipi kilichopo Uswahilini. Thank you and inshallah. Hakikisha kumbuka hii ni Mtitu Media, hakikisha unakwenda pale YouTube, una like, una comment, una subscribe. Thank you and stay tuned.